Serikali kupitia msimamizi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka imesema imeongeza mabasi hayo na kufikia zaidi ya 300 ifikapo mwakani mwezi wa tatu baada ya kumalizika kipindi cha mpito na kupatikana mtoa huduma wa pili ili kumaliza changamoto iliyopo kwa sasa ya uhaba ambayo inasababisha msongamano. Akizungumza na Azam News, meneja wa uhusiano wa DART William Gatambi amesema wako katika hatua za mwisho za kupatikana kwa mtoa huduma huyo ambaye atakuja kusaidiana na wa sasa, huku wakiwataka wananchi kwa ujumla wanaotaka kutumia usafiri huo kuwahi katika vituo, kwani kuchelewa kwao ni sababu ya msongamano unaoonekana.
Kwa sababu ya kuanzisha muda wa mpito ambayo haikuwa huduma kamili, ndio maana unaona mabasi machache 140. Tena 140 yafanye kazi tu kwenye sehemu ambazo zimejengwa miundombinu kuacha njia mlisho. Kwa hiyo serikali kwa kuanza huduma kamili mwezi wa tatu tutakuwa tumeshampata mtoa huduma wa pili ambaye ataungana na huyu aliyepo. Lakini tulipoanza huduma ya mpito kutumia mabasi ya DART, watu wenyewe waligundua kwamba akiondoka kule Kimara kwenda mjini labda anatumia dakika 40. Kwa hiyo anajikuta kama alianza saa 11 anakuta kule amefika saa 11:30 mjini. Na shida hiyo tumeona kwamba imesababisha sasa watu wengi wakutane Kimara muda ule ule saa 12 au saa 1:30.